Niambie siri ya nyinyi kuanza muziki mkiwa shule.
Ni kwa sababu tulianza kama hobby, sio kazi, hobby. Tunagonga kwenye madawati pale, huku tuna rap zile, unajua zile za mimi ni msela.
Biti za mdomoni.
Muziki nimeanzia shule. Kwa hiyo watu walikuwa wananijua kuanzia shule. Feruzi, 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 unaona, bwana msanii nani Feruzi, Feruzi. Kwa hiyo jina lilikuwa limeshaanzia kuanzia shule mpaka huko baadaye nikaona tu wacha ni iendelee tu hiyo hiyo kwa sababu tayari ishakuwa Feruzi, ishakuwa known.
Nilifanya na Ferooz.
Okay.
Sawa, na nikagundua wasanii wa zamani wengi walikuwa wanafanya muziki wakiwa shule na walikuwa wana elimu pia, yani sio kwamba walikuwa wanaimba tu, walikuwa wana elimu pia.
Yeah. Yeah.
Turudi tu nyuma kidogo, tunataka tufahamu Mchizi Mox yeye kidogo elimu yake, wakati anasoma alianza naye kuimba, na kama alianza kuimba alikuwa anaimba akiwa na umri gani, au alianza kuimba akiwa darasa la ngapi?
Mimi muziki nao pia umeanza shule hivyo hivyo. Umeanza shule na shule ya msingi nadhani. Kwenye shule za msingi mimi nimesoma shule za msingi mbili tofauti. Nimeanza Mapinduzi Primary School, English Media ilikuwa Iringa huko.
Kuna siri gani ya nyinyi wasanii wa zamani kuanza muziki mkiwa shule?
Sasa kwanza hao wengine uliowataja bahati mbaya ni era tofauti.
Yeah, sure.
Hao umewataja wakati wao muziki tayari ulikuwa mashuleni sana. Lakini wakati wangu mimi huo mwaka yani niko shule lakini nilikuwa nahisi mimi nimeanzisha aina yangu ya muziki. Sikuwa najua kwamba kuna mtu mwingine anafanya kitu changu.
Yeah. Okay.
Maana huo mwaka hakuna radio yote ya FM. Sijui umenielewa? Ilikuwepo RTD peke yake. Kwa hiyo huwezi ukajua kwamba eti kuna msanii mwingine anaimba.
Basi.
Mimi nilikuwa najua nimeanzisha mimi.